Kwa hiyo Waislamu tubadilike, na mfahamu kwamba Waislamu nyinyi hampendwi, hampendwi, mnachukiwa na wasiokuwa Waislamu. Hii inayezungumza kutoka sura ya 3 kuanzia 118, 119, 120. Qur'ani yenyewe inasema Surat Ali Imran, ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wao hawakupendeni, hawakupendeni. Na huu ndio ukweli, na ninaona hivi wataniangalia hii wajue kabisa, nawaambia makafiri hawapendi ndani ya nchi hii yenyewe. Kuna makafiri yenyewe ni makafiri, hawapendi Waislamu. Tumewakosea nini? Yaani chuki ya ajabu, mpaka hata mtu akiwa kiongozi ni Muislamu anachukiwa. Kosa lake ni nini? Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mama Samia amjalie amalize salama astafu, alafu tunamuomba Mungu atuletee mwamba mwingine kama ule ulioondoka ule, aurudishe ule mwamba, tule miogo na mkaa. Mnasemaje? Simtalalamika? Tulia tu. Allah mjalie Mama Samia, tunatiki amalize salama, apumzike salama na familia yake, lakini Mungu tuletee mwamba mwingine, atuulize hata biashara ya mkaa tumefanya na kodi, hata biashara ya miogo tutoe risiti. Namuomba Mwenyezi Mungu atuletee mwamba ule. Nyie si hamjui neema, mmeachiwa free, mnamnini, lakini mnamuona huyu mbaya. Mungu lete mwamba, lete mwamba mwingine tupate kuwa na adabu. Lakini mtayakumbuka haya ninayokuambia. Surat Ghafir, sura ya 40 aya 44. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, wa ufawwidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Fasatadhkurun. Watu wa nahwu katika nahwu alwadhih juzu alawwal wanasema sin litanfisi lilmustaqbal alqarib, as-sin wa sawfa tadkhulani ala almudari fatajalani zamanahu mustaqbala. Chukua hiyo sawa. Ipo siku mtayakumbuka haya. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie, mama mjalie amalize salama, na yoyote anayemkusudia ubaya Allah unawajua pahala walipo. Kuna ambao wanamchekea sawa, lakini ni simba. Kuna methali ya Kiarabu inasema, chukua hiyo, idha raaita nuyuba al-asadi barizatan